بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, mada tunayoendelea nayo ni kuhusu hii aya iliyoko katika Suratul Baqara aya 269. Kinachozungumziwa katika aya hii ni sifa ya kimsingi katika sifa ambazo anazotakikana mwanadamu asifike nazo, nayo ni sifa ya hikma. Juma lililopita tuliuliza suala tukaanza kulijibu, nalo ni lile linalotuambia ma hiya mawani'ul hikma, ni mambo gani au ni sifa gani akiwa nazo mwanadamu huwa zamsababishia yeye kuikosa hikma. Nikaeleza kwamba sifa ya kwanza ni ghadhab, tabia ya hasira. Nikaelezea pia ya pili ni shahwa, ni kutawaliwa na matamanio, ambao wamepokewa Imam Ali alayhi salam akituambia ghairu muntafi'in bilhikma aqlun maghlulun bilghadabi washahwa, hawezi kunufaika na sifa ya hikma mtu ambaye akili yake imetiwa pingu kwa dhahabu, kwa ghadhabu au kwa shahwa. Anachokikusudia Amirul Mu'minin ni kuwa panapokuwa na hasira ni nguvu ambazo zaiziwia akili kuweza kufikiri kwa hikma au kuweza kuchukua maamuzi katika matendo ya hikma. Na vile vile kunapokuwa na matamanio, nguvu ya matamanio. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sifa ya tatu au jambo la tatu ambalo ni katika mambo yanayoziwia sifa ya hikma, ambalo nataka kuendelea nalo leo, ni alhub, kupenda. Na neno kupenda hapa napenda lichukuliwe kwa mafuhumu yake mapana zaidi, si kwa mafuhumu ya mapenzi ya mume na mke. Kupenda sawa kujipenda, wanaoita hubu dhat, umimi, kujipenda, au kupenda wanapotuambia wazazi, au kupenda salaf kama wanavyotuambia waliopita, au kupenda mazingira yako. Bila shaka napenda tuelewane, ni kila mtu ajipenda, Kila mtu apenda watu wake, apenda wane, apenda wazazi wake, apenda nduze, apenda kila aliyoko karibu naye. Kila mtu apenda waliopita wake, wale wanaoitwa salaf. Kila mtu akiwa ni mwanadamu amekamilika, apenda mazingira yake. Na neno mazingira ninalolikusudia hapa si mazingira ya kimada, ya kimiti wala nini, mazingira, mujtama wake, watu wake, tabia zilizoko katika mujtama, mambo yaliyoko katika mujtama wake, tamaduni, dasturi, mila, zote zaingia katika neno bia, mazingira. Kila mtu apenda, lakini wapende wano, wapende wazazi wako na wazee wako, wapende watu wako waliopita, salafu, wanaoitwa salafu saleh. Penda mazingira yako, lakini usikubali mapenzi haya yawe yatabadilika kuwa ni pingu ya akili yako. Hapa ndipo ninapokusudia. Yakiwa mapenzi yale yatakuwa ni pingu za kukufunga akili yako isiweze kufikiri, isiweze kupanuka, isiweze kubuni na kuweta mapya, itakuwa wewe umekosa sifa ya hikma, na kwa sababu ya kukosa sifa ya hikma ni pingu za mapenzi ulionayo. Na haya mambo twayaona katika mifano midogo midogo na mpaka mifano mikubwa. Utakuta mtu uko tayari kumtetea mtu wake namna atakapokuwa. Simwandia kile kiswa cha Kiarabu kinachonena anza walau tarat, maarufu hichi kiswa, anza walau tarat. Watu wawili walikuwa watembea msituni, mwituni, wakaona mnyama kwa mbali, wakakhtalifiana. Ule mmoja akamwambia, bwana, ule ni mbuzi ama ni ule paa sijui. Ule akamwambia, la, ule ni nani? Ni kipanga, mfano katika aina ya nyuni na ndege. Wakashindana, wakashindana, uko mbali na hawawezi kumkurubia. Wakashindana, kila mtu utoa hoja, ule mwangalie masikio, ule mwangalie yao, ule mwangalie yao. Katika wakati mjadala waendelea, mara karuka ule, akaruka ule, akamwambia, umeona mimi nikwambia nyuni, si umeona ameruka? Ule akamwambia, la, anza wala utarat, ni paa hata kama amefanya nini. Ndio akasema, hii angalia paa huyo ameruka. Yaani yeye ameshikilia ni pale pale lile neno lake, hata kama mato yake yamemuonesha kitu sicho alichokiona. Ndio huu ukapigwa mfano Kiswahili katika ukisoma zitabu za Kiarabu wakati wa mijadala utasikia mtu kwambia anza walau taa, ni mbuzi hata kama amefanya nini, hata kama ameruka. Hizi ni katika pingu kupenda mawazo yako hata kama yatathibitika ni makosa, bado wewe umeng'ang'ana, uko pale pale. Wapenda mtu wako hata kama utathibitishiwa huyu ni nini, ni mkosa, umeng'ang'ana. Wapenda mazingira yako na fikra ziliyoko na mila na desturi, hata ukaya ukaambiwa sivyo, wewe umefanya nini? Umeng'ang'ana. Na huanda lugha za lakini, utaziona lakini huwa nyingi, ndiyo bana, lakini kadhaa, lakini kadhaa. Hili ni katika sifa toba zataka malezi na yataka wepesi. Akili ni lazima ipewe nafasi itembee. Angalia, sitaki kutoka kwenye himada, lakini haya maneno yana msingi mkubwa katika mageuzi ya kijamii. Usiwabadilishe watu katika harakati za mageuzi. Kinachotakikana kwa viongozi si kuwabadilisha watu, la. Mabadiliko ni natural ndani ya watu yako, na ukimuona mwanadamu hubadilika, uko kwenye nature yake. Ukimuona mwanadamu habadiliki, kuna problem. Itafute problem uiondoshe, atabadilika yeye mwenyewe. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na ndio utakuta kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu kuuliza, kwa nini Qur'ani haikutufundisha kuunda ndege? Kwa nini Qur'ani haikutufundisha kutengeneza treni? Kwa nini Qur'ani haikutufundisha? Kuna watu wana masuala mengi. Shekhe, Qur'ani haikuya ni badali ya akili yako. Mungu kabla hajakupa Qur'ani alikupa chombo kizuri na kilio bora zaidi kwanza kuliko nini? Kuliko Qur'ani. Alikupa akili. Lakini alipokuja kuona hii akili huja ikazungukwa na kuta za hasira, za matamaniwa, za hawa, za kupenda mababa, ikaja Qur'ani na mitumi kuzivunda hizi kuta, sio kukupa badali ya akili. Yao kuna watu hapa wameketi katika fikra zao wataka dola ya Kiislamu, wakiamini kwamba dola ya Kiislamu ni dola ya amani na sahwa. La, you are wrong. Kwamba tutaketi barazani, utakuwa huwa wanywa zaka, huwa wanywa khumsi, watu wamka asubuhi kusaidiana tu, ni kupoana tu. Huo si Uislamu. Uislamu utakuja ikiwa ni dola ukubadilishe wewe uwe ni mchapakazi wa kubadilisha maisha yako ya kiuchumi, sio wao Uislamu utakuletea pesa, sio kabisa. Na Waislamu 90% wakifikiria dola ya Kiislamu hufikiria kwa mtazamo huu, na tutasubiri sana shekhe ila yaumi alqiyama, hakuna mabadiliko. Mabadiliko, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu nioneshe katika miaka 23 aliyofanya tablighi, wapi alijenga skyscraper? Wapi alijenga bridge? Wapi alitia maji kwa hakuna? Wapi alipeleka umeme kwa hakuna? Hebu nioneshe kabla hujamjadili gavana na seneta na nani, tumjadili Mtume hapa. Hebu ukitaka kunionesha katika maendeleo aliyoyafanya miaka 23 Bwana Mtume, nioneshe infrastructure moja amefanya. Nioneshe uvumbuzi mmoja amewafanyia Waislamu. Kitoa moja tabadilisha mawazo yangu yote sasa hivi. Hakuna. Mtume amekuja kuifungua akili ifanye kazi yao wenyewe. Na ndio Mungu akanena, someni aya, siipati kutoka mwanzo, ni aya ndefu ile, nabii sijui ummi al-Qurashi nini, mwisho ikaja alladhi yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhi. Alifanya nini Mtume akaleta mabadiliko yale? Asema alikuja kuwaondoshea mizigo waliojibandika. Ehe, na nini? Na akawafungua pingu walizofungwa. Ndege ukishakumfungua pingu kwenye ukamtoa kwenye kile kinini kirimba alichotiwa, ataruka maruki. Sasa kumkomboa ndege ni kwenda kumpekea mbawa ama ni kumtoa kwenye kile kitundu? Ikiwa maadamu uko kwenye kile kitundu, muingizie mbawa 100, afanye nini? Haruki. So wakati unapokuja kuwabadilisha jamii, haiwi umewatatulia matatizo kwamba umewapa majumba, umewapa ndege, hujawafundisha, wafundishe wenyewe waiunde nini? Ndege. Na ndio utaona leo Amerika hana tatizo na dola fulani zinaumiliki nyuklia, kwa sababu funguo za nyuklia anazo yeye. Kuna dola zinao nyuklia, lakini ni nyuklia ya kupewa, wametiliwa sandukuni, wameinunua, wamepekewa, kisha funguo ushishie nani? Ushishie Amerika. Kwa hiyo nyuklia ile haitishi Amerika, lakini Amerika anapoiona knowledge, sio bado, sio umemiliki nyuklia, kwamba wewe una knowledge waweza ukitaka kuiunda nini nyuklia, hiyo huwa iogopa. Na that why yuko kwenye zita na wale North Korea, na that why yuko kwenye zita na Irani, na that why atakuwa na zita na dola yoyote ambayo itamiliki ufunguo, haitamiliki ufunguo. Lakini hana problem, ukitaka ndege best atawaletea, lakini spare ikiharibika mtakwenda kuchukua kwa nani? Kwake. Akitaka kuzizima kama jamaa walivyozizima zombo za habari juzi, usione yao shekhe. Hii ulimwengu leo wa technology unapokwenda, hamuyui switch zote za satellite wanazo wao.
Anytime waweza kuwastopia topishia ya maisha mkawa mwili mwende wapi? Yeye wana tu wewe utukuzie simu upija tu upija tu, hujui kwamba control ya hiyo simu yako iko wapi? Iko kwao. Siku akitaka kuizima isifanye isifanye. Na si simu tu, simu matoto. Leo uko kwenye ndege ya watu 500 300, huzijui switch za zile GPS sijui hizo hongulwa nini, zote wanazo wao. Zaweza kuzima zikadangana zikachatana. Shekhe, msifikirie kwamba ule pilot wa ndege hupeka ndege kama dereva wa gari, kwamba kule uona kuna bamza kaikuonesha kanini, ile yapelekwa na system. Pilot kazi yake kubwa ni kulandi na nini, kuruka. Lakini ndege ikishakutulia kutulia angani yapekeshwa na mitambo, ishachorwa ile, enda kwa mstari huu itakwenda mpaka pale ilipofika, ambiwe ende. Na zote zile za kontroliwa na nini, na hii ni technology na satellite. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume alichokifanya alikuja kuwafungua wanadamu. Waliwakuta wanadamu wako kwenye wamejitia pingu ama wametiwa pingu kila aina, hawawezi kuinua guu. Akaona hawa mimi kiwajengea skyscraper, kiwaletea magari, haitofaidisha kitu. Kuitoa akili kwenye hizi pingu ndio hizi aghlal. Na Sheikh Hassan Swafaa, kwa wale walio Kiarabu ningewaomba asome, kuna kitabu amekiandika azieleza pingu ni zipi, amezigawanya grupu nne. Inshallah pengine nikipata nafasi katika hotuba za Juma kuna siku nitakuja kuwaeleza, maanake nataka msururu. Kuna pingu za kifikra, kuna pingu za kisaikolojia, kuna pingu za kijamii, pingu za kijamii. Kisha akapiga mfano lau sasa hivi sisi, amepiga hodi, mimi nawapigia msikitini na ubadilisha kidogo. Asema sasa hivi tuko msikitini, tukamwona jamaa, twamwambia atoke, kuna maslaha yake pale nje. Ametewa mathalan maslaha makubwa yako pale nje, atoke, hataki kutoka. Asema ikiwa hataki kutoka, ana moja katika mambo mawili: ima haamini kwamba ni kweli kule nje kuna nini, kuna maslaha yake. Hiyo ni pingu za kifikra. Ana haja ya kusahihishwa imani. Kwanza aamini, akiamini utatoka, hata kama utahitaji kumwangata. Kwa hivyo dawa tumwangate, tumtoe, ama tumfahamishe kwamba kuna maslahi kule. Pili akasema au hucha, amemuona simba pale, au ameambiwa mlango huu ukitoka kuna jini. Siku hizi hizi tunaziita ni pingu za kisaikolojia. Au takuwa iye watu wote hawatoki mlango huu, nionekane mimi ndio mmetoka. Hizo ni pingu za kijamii, mila na desturi za kufunga mambo. Makureshi kadhaa walikuwa wakiamini, jamaa, hili sanamu tuliabudulo hili si Mungu, lakini kihalifu mimi ni wa kwanza, si kwa matatizo haya watu watanena hivi. Leo utakuta sote tuna imani, tuna mambo kadha wa kadha twayafanya, sote tuna imani sivyo, lakini kila mtu akwambia ndivyo mila na desturi. Sasa tutafanya hivi, twazorotesha uchumi wetu, sasa tutafanya hivi, twaregeshana nyuma, sasa tutafanya hivi. Hizi pingu ndio hizi Sheikh Hassan Safar asema wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayha. Turudi kwenye mada. Akili ili iweze kufikiri kwa hikma ni lazima ifunguliwe hizi pingu, na katika pingu ni mapenzi, kupenda. Kitu kingine kutojiamini, fukdanu thiqa. Mtu ambaye ana sifa ya kutojiamini ni mtu ambaye ana udhaifu katika personality yake. Na sitaki kuzungumzia mimi sababu zinaofanya mtu asiweze kujiamini. Kuna mambo mingi kama mengine nitayashiria mbele. Hajiamini. Kwa kuwa hajiamini, hawezi kuwa na kitu kinachoitwa mubadara. Leo katika wanafikra wasema mwanadamu ni yule ambao ana mubadara. Mubadara yani ni siku zote kuwa mwepesi kutafuta jambo kulifanya.
Tafuta pia kulifanya, tafuta kujaribu ambao hayafanya. Ni sifa mwanadamu atakana awe na mubadara, lakini ili uweze kuwa na mubadara yataka kujiamini. Ndipo pale kuja zile kintaweza, kini yatakuwa mimi hayo mambo ya nani? Na ndio yale wiki iliyopita katika darasa ya tafsiri nilizungumza na wale waliokuwa darasani kwamba kuna muhadhara nimeusikiliza wa Sheikh Huballah Haidar Huballah, katika maulama wakubwa wa Qum, ni Mlibnani asli huko Iran, akisema khitab dini, hizi khutba za dini za misikitini, za juma, za madarasani zina mchango mkubwa kuuonesha Uislamu makosa. Na maneno ni mazito. Kwanza asema ukitamani asilimia kubwa ya khitab dini ni kuwaonesha Uislamu watu ni kitu cha kutisha, tabia motoni, Yesu fanya kadhaa, yani yamjenga Muislamu kwamba namna afanyavyo bado yeye motoni tu. Wetamani asilimia kubwa ya Waislamu hisia zao ziko hivi, si sisi bwana, ni hao bwana, mambo ya masahaba hayo, mambo ya mawalii. Huu Uislamu wa watu wote shekhe, na mimi na wewe pia tuweza kuwa katika auliya Allah, lakini utakuta psychological wengi katika sisi tumejengwa kwamba haiwezekani, na saa zote ni kukuonesha kwamba wewe ni mkosa, ni mkosa. Saa zote utaona khitabu inayoelekezwa kwa Waislamu, nyinyi mna makosa, nyinyi muasi Mungu, nyinyi mtaingia motoni, nyinyi ni hivi, basi ni negative mpaka imewafikisha Waislamu kukosa confidence na nafsi zao. Kama sisi tulipokuwa tukisomeshwa, malezi yana mchango. Kama mimi nakosoa zitu pengine hazitawafurahisha wengine, lakini pia utakuta sisi tulikuwa tukisomeshwa, wata kuambiwa utakuwa kama Imam Shafi kama nani, ukitajiwa tu babako, siwezi kuwa kama yeye. Kwa nini huwezi kuwa kama yeye? Kwani alikuwa na akili almasi? Angalia hata katika madrasa system wanaosomeshwa vijana ni kufahamishwa kwamba nyinyi hamwezi kuwa ulama. Hao mabwana wao utafikia mabwana hao. Mimi sizungumzi takwa hapa. Tutofautishe baina takwa na nini na ilmu. Pamoja na heshima yangu, naamini hao maimamu wa madhahabi wakadhihiri yeo, kuna baadhi ya maulama watabidi wawasomeshe waifahamu elimu ilipofika leo. Poleni kama hayatowaridhisha. Imam Shafi yasemekana ndio mwanachuoni wa kwanza kutunga kitabu cha ilmu al-usul. Kitabu chake cha kwanza cha ilmu al-usul chaitwa Ar-Risala. Kagogoli ukitafute Ar-Risala kiko kwenye mitandao, ni kitabu hakizidi kurasa 250 au 300. Leo usulul fiqh imefika kwenye mijeledi 10 ama 15 kwa nadharia mpya zilizoingizwa. Yeye alipoandika kitabu cha kwanza cha usul fiqh, na hapa kwenye usuni na ushia tawa. Ukirudi kwa Imamia wasema kitabu cha kwanza cha ilmu usul kimeandikwa sijui ni Sheikh al-Mufid, kimeandika ilmu usul, na mtu akizingatiwa kikiwa kitabu hicho ameweza kuwa mujtahid. Leo husomeshwa wanafunzi wa marhala ya pili hauzat, yani ya secondary ama first degree ndio husomeshwa kitabu hicho. Yani bado miaka mtu kuweza kufika kuambiwa huyu amekuwa mwanachuoni katika ilmu usul. Ukirudi katika fiqh waambiwa kitabu cha Imam Shafi alichokitunga mathalan Al-Ummu, kitabu kimoja. Leo Sayyid al-Khoei bahthi yake ya kifiqhi 43 mujallada, mujallad 45, Shirazi na 100. Muhammad Sadiq as-Sadri ana mujallad aizungumza fiqhi ya hewani, sio ya ardhini.
Kibla, masaa, nyakati. Leo wazungu si upanga kugura ardhini kwenda kwenye mwezi na Mirikh. Kuna watu washaiandika fiqh ya Mirikh. Leo watu wazungumza masala ya mtoto kuzalishwa bila ya kupitia utumbo wa baba wala mama. Leo masala watu wazungumza masala ya kumtengeneza binadamu wa pili, photocopy yako, istinsaf. Leo tunazungumza mambo haya yote. Leo tuko kwenye fiqhul nini? Fadha. Juzi niliwaambia hapa Said Kamal Haidar yasema leo hijabu, mlango wa hijabu na stara na kuketi faragha na mwanamke umebadilika. Leo fiqhi atakayezungumza mambo mengine. Je, kuchati baina ya mwanamume na mwanamke inahesabiwa ni faragha ama si faragha? Hata kama uko Amerika wewe uko hapo. Zamani faragha kuingia chumbani mkafunga mlango, na umeambiwa kuketi faragha na mwanamke isipokuwa shetani kwa watatu wenu. Je, leo katika kile chumba cha chati shetani hawi watatu? Leo tunazungumza hijabu ni kujistiri na kujifunika. Leo mwanamke yule anapokuwa yuwatumiana mapicha yeye na mwingine, inasemaje? Je, kuona picha ya mwanamke ni haramu au ni kumuona mwanamke mwenyewe ndio haramu? Kwa sababu tumeambiwa ni haramu kumwangalia mwanamke ajnabi. Sasa mtu anaweza kuja kuambia, lakini mimi ustadhi simwangalii mwanamke, mimi naiangalia picha yake. Walhukmu ta'allaqa bimadha? Bilmar'a wa lam yata'allaq bisura. Hadhihi suratuhu, almawdhu mukhtalif, mawdhu tofauti. Yamo kwenye fikhi za zamani walipokuwa hawana kioo, walinena mwanamke akisimama kuna mai, ikadhihiri picha yake kwenye mai, ukaiangalia ile sura kwenye mai, ni haramu ama si haramu? Ulama wa zamani wameijadili kwa mai, sababu kulikuwa hakuna kioo wala hakuna picha. Hakadha leo kuna mambo mapya mengi yamejitokeza katika ulimwengu wa nini, wa mitandao, yataka hukumu za kisheria, na zimetolewa hukumu za kisheria, siko kunena hazijatolewa. Turudi kujiamini. Ndio Dr. Abdul Jabbar Ar-Rufai, mmoja katika wahadhiri wakubwa wa chuo kikuu cha Qum, asema mushkilatuna fil hawzati nabda'u biturath wa nantahi biturath wa biadawatin turathia. Elimu leo katika madrasa zetu za kidini zaidi, tatizo kubwa liliyoko, twasomeshana turath na twamaliza masomo kwa turath, na zombo tunazozitumia ni zombo za nini? Za kiturathi. Sijui mwayaelewa maneno haya. Wajua kuna kuisoma elimu na kuna kusoma historia ya elimu. Mfano leo political science waweza kusomeshwa demokrasia ilipokuwepo wapi? Ugiriki, kwa kina Aflatun. Lakini ile demokrasia unayoisoma ya miaka 2000 iliyokuwa kwenye Aflatun ndio demokrasia tulionayo present leo Kenya ya Raila na Uhuru. Utaona kuzaingia chapter ya rais akiapishwa wa pili huwaje? Je, kitabu cha Aflatun anachokiita Al-Madinatul Fadila ndio kitabu cha kwanza wanachosema kilozungumza suala la nini? La demokrasi. Na atakamojua tunapomzungumza Aflatun tunamzungumza kabla ya nani? Ni Aflatun sijui ni Socrates, kabla ya Nabii Isa, kabla ya Nabii Isa. Hao ndio waliokuwa Ugiriki. Je, leo theory ziliyoko katika kitabu cha demokrasi kiliyoko katika Ugiriki zaweza kuwa ni leo? Hii ndio maana ya turath. Kuna tofauti baina kuisoma elimu ambayo ina majibu ya hali halisi unaoishi leo na baina kuisoma elimu kama turathi na historia yaliyonenwa na waliopita. Ndio Dr. Abdul Jabbar Rufai asema mushkilatuna fil hawzat nabda'u biturath wa nantahi biturath wa biadawatin turathia. Lakini wakati tunapokuja kugongana na reality tunakuta turathi tulioibeba haiwezi kutoa masuluhisho ya reality ilivyo, kwa sababu challenges ni nyingine, miondoko ni mengine, watu ni wengine, situation ni nini, Ni nyingine, na mambo yabadilika kulingana na mabadiliko ya hali ya dunia. Kujiamini katika zitu zinao cha mwisho leo tusimame hapa katika mambo yanayomziwia mtu kuwa na hikma, na sifa ya hikma ni atasarru, haraka. Na mwanadamu ameumbwa apenda nini? Apenda haraka. Lakini na siku hizi tuna neno tuambiwa alamul sura, huu ni ulimwengu wa haraka. Kwa hivyo kila kitu haraka, na Waswahili hukwambia haraka haraka haina baraka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa katika hadithi akinena, man taanna asaba au kada wa man ajjala akhtaa au kada, atakayekutukulia upole atapata 100% au kada, au atakurubia kupata, yani atakuwa na percentage kubwa ya kufikia kupata. Na mwenye kufanya haraka akhtaa, atakosa, au kada, au atakurubia kukosa. Kwa hivyo moja katika sifa ya hikma ni upole. At-taanni min Allah, upole watoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wal ajala min ash-shaytan, na haraka inatoka kwa nani? Kwa shetani. Sio mwepesi wa kuhukumu, sio mwepesi wa kuchukua maamuzi, sio mwepesi wa ulisikialo kuliamini, usiwe mwepesi, nenda mpaka mwisho. Jifundishe kuwa na sifa ya kusubiri, ya kufuata, ya kutafuta, ya kutafiti mpaka ufikie hali inapokuwa. Jifundishe kuwa mpole katika kutoa maamuzi. Utaona mara nyingi maamuzi mingi tunayoyachukua katika hali ya haraka huja tukarealize kwamba afadhali kama alikuwa, afadhali kama sikunena, afadhali kama sikufanya, afadhali kama sikuamua, afadhali, afadhali mpaka mwisho, kwa sababu ya sifa ya kuwa mpole. Na hii ni katika sifa kubwa, lakini napenda kuwatanabahisha tutofautishe baina ya ataani wa tathaqul, si mix sifa mbili. Uswahili kuna upoe, kuna na mtu kuwa na uzito. Kuna watu wana tabia ya uzito wa kufanya yao, hata kama mfano ashaona kila kitu kiko sawa, ashapiga hesabu, ashacalculate, ashaona zitu ziko mbele ya macho yake, lakini bado atakwambia ngoja, watanizengea option nyingine, wataniangalia alternative nyingine. Pia watezea wakati, kwa sababu wakati hauko kwa mwanadamu. Kuwa mpole ni masala mbali na kuwa mzito wa kufanya mambo ni masala mbali, bali uzito wa kufanya mambo ni udhaifu na unaweza kuletwa na sababu ya kukosa kujiamini, kukosa confidence, au kutaka kila kitu kiwe accurate. La, haimaanishi ukisoma jambo ukalichunguza ukalidasisi ukachukua uamuzi, haimaanishi utakosa. Waweza ukakosa pamoja na hesabu zako zote ulizopiga, sababu fi nihaya mwanadamu na kuna upungufu mwingi hasa kwa wewe hukuona, lakini kosa utakalokulikosa katika jambo ulolipigia hesabu si kosa, bali ni experience ya maisha, kwa sababu maisha yajengwa kwa kukosa, hayajengwi kwa kupata. Na lao watu walikuwa hupata tu kila wafanyalo hupata, maisha yangekosa test yake. Yangekosa test yake. Nawapa mfano wa mwisho nimalize, pengine wengine wana ajabu, hii ustadhi sasa itakuwa hiyo. Maisha yametengenezwa sharti nikose ufurahike wewe, na sharti ukose wewe nifurahike mimi. Ikiwa hakuna akosao, hakuna atakayekufurahika. Kwani ile bao alifunga ule mchezaji, si sharti kuna mwingine amfanya makosa? Ama sivyo jamani? Ile bao alifungao ule mchezaji, lazima kuna nini? Kuna mistake upande wa pili. Lao kulikuwa hakuna kosa upande wa pili, hakungefungana.
Imami mbeki amefanya makosa, aliurudisha kwa kisigino kaukosea, kwa kumrudishia goli, wewe ukaupata nini ndani. Goli alipigiwa kaunyaka, akaukosa, akafanya nini? Kautapika likatini. Sasa utaona ile mistake unaoifanya wewe ni advantage kwa nani? Kwa mwingine. Wa hakadha alhaya, maisha yako hivi. Ukichengwa simwambia vijana wa kisasa, tulia, tuliza bodi, limekupita, mwate mwendani wako asherehekee, ngojee mara nyingine na yeye akose ulipate wewe. Wa hakadha ndio maisha yanavyokwenda, na sote tukaweza mara nyingine nikafurahi mimi na mara nyingine ukafurahi wewe, waila hakungekuwa na mshindi wa kwanza wala mshindi wa pili wala mshindi wa tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.